Nisomee mstari wa 20, Waebrania sura ya 7 mstari wa 20. Nisomee haraka haraka Waebrania sura ya 7 mstari ule wa 20. Kuna kitu muhimu sana pale tuweze kukiona, ili uone kwamba huu kuhani huu wa Yesu Kristo, kwa mfano wa Melkisedeki, huu umekuwa na kiapo. Ule wa kwanza haukuwa na kiapo, ule wa Haruni haukuwa na kiapo, lakini huu Mungu ameapa mwenyewe. Maana yake una kiapo juu na ukathibitishwa na Yesu Kristo, kwa maana ya kwamba si tumekombolewa, tumekombolewa kweli kweli. Haleluya. Waebrania 7 twende 20.
Waibrania 7:20 unasema,
Na kwa kuwa
na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo.
asema na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo.
Maana wale waliofanywa makuhani pasipo kiapo
Maana wale waliofanywa makuhani asema maana wale
walifanywa.
walifanywa makuhani pasipo kiapo. Wale wa agano la kale walifanywa makuhani pasipo kiapo. Haleluya. Endelea mbele.
Bali yeye
Bali yeye nani? Yesu Kristo.
pamoja na kiapo,
Pamoja na kiapo juu.
kwa yeye aliyemwambia,
Kwa yeye alimwambia nini?
alimwambia Bwana ameapa wala hata ghaili
Bwana ameapa wala hatafanya nini?
hata
Hata gaili.
wewe u kuhani wa milele.
Wewe huu kuhani milele. Sio kwamba wewe utakufa, sio kwamba wewe ukuhani wako ni wa wiki moja, sio kwamba ukuhani wako wewe huu kuhani milele. Na ndio maana ukiingia ndani ya Yesu Kristo unao uzima milele, umekombolewa milele, umetakaswa milele, ukombozi wako ni wa milele na milele. Kwa nini? Umeingia kwa kuhani anayedumu milele, na amekutakasa milele, amekusamehe milele, na amekupa uzima wa milele milele. Haleluya. Sijui kama watu wa Mungu tunaelewana hapa.
Amen.
Sijui kama hili somo linawaingia vizuri watu wa Mungu. Oh my God. Sijui kama watu wanaelewa vizuri. Lakini twende taratibu. Ninachotaka kila mtu aweze kuelewa. Endelea mbele.
Niendelee. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Oh my Jesus. Kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini. Mdhamini wa nini?
Wa agano lililo bora zaidi.
Wa agano lililo bora zaidi, sio lile. Ndio maana sisi hatuko chini ya agano la nini? La kale. Sisi hatuko kwenye agano lile waliloagana wale kule, na ndio maana sisi tuko kwenye agano lililo bora zaidi. Kwa nini? Yesu mwenyewe amekuwa mdhamini wa ili agano lililo bora, sio lile ambalo lile lilifanywa pasipo hata kiapo kwa kuthibitisha ukuhani.
Naam.
Lakini sisi kwa kiapo juu, Yesu Kristo amethibitishwa kwamba ndiye kuhani milele, kwa mfano wa Melkisedeki. Kwa hiyo tunaye kuhani wa milele, huyu hata kufa, na kama ni kutukomboa, anatukomboa mara moja, halafu haijirudii tena. Kwa nini? Biblia inasema kwamba Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena. Maana yake ni kwamba yeye ametoa sadaka yake, na hiyo sadaka moja ni sadaka ya milele, haitajirudia.
Amina.
Unaona ukombozi wetu jinsi ulivyokuwa wa kipekee sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia, tuendelea tu.
Amen. Tena wale walifanywa makuhani wengi,
Tena wale walifanywa makuhani wengi. Kwa nini walifanywa makuhani wengi?
kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae.
Walikuwa wanazuiliwa na mauti wa Sekaya. Wanakuwa, kwani hasa utapewaje kiapo wakati wewe utakufa? Wale wa sasa waliokuwa kwenye ukuhani wa Haruni, ambao ndio watu mpaka sasa hivi wanawakomboa wazaliwa wa kwanza huko kwa kufuata huo huo ukuhani ule. Wanafanya kwa kufuata mambo yale ya agano la kale. Lakini wale walikuwa wanazuiliwa na mauti, ndio maana hakukuwa hata na kiapo cha kwamba ni makuhani milele. Maana yake ni kuhani katika siku zake ambazo atakaa, akifa basi. Lakini Yesu Kristo alifanywa kuhani baada ya kufufuka. Yaani yeye alifanywa kuhani baada ya kufufuka, kwa sababu aliambiwa wewe ndio kuhani milele baada ya kufanya nini? Ya kufufuka. Na ndio maana amekuwa mzaliwa wa kwanza baada ya kufufuka. Ndio maana tunasema hivi, Yesu, kuzaliwa kwa Yesu sio pale alipozaliwa kwenye menja, kwenye nini tunasema kwenye holi ya kulia ng'ombe. Alipozaliwa katika holi ya kulia ng'ombe ile tunasema ni katika incarnation, ambapo ni neno alikuwa tu anafanyika mwili, lakini kule sio kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu tumeona hapa katika maandiko kwamba ni pale Yesu alipofufuka katika wafu, na hapo ndipo akawa kuhani milele.
Amen.
Haleluya! Na kwa kuwa amekuwa kuhani milele kwa mfano huo, kwa namna hiyo yeye anadumu milele.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ameshafufuka, hafi tena. Ila wale walikuwa wanawekwa makuhani wengi kwa sababu walikuwa wanazuiliwa na mauti, kwa sababu wanakufa. Anapokufa manake inabidi awekwe kuhani mwingine, ila Yesu baada ya kufufuka ndipo akapewa ukuhani. Kwa nini? Kwa sababu hatakufa tena. Jesus.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama uko ndani ya Yesu unao uzima wa milele. Kama uko ndani ya Yesu unao ushindi wa milele.
Amen.
Kama uko ndani ya Yesu unacho kibali cha milele.
Amen. Amen.
Kama uko ndani ya Yesu wewe umekombolewa.
Amen.
Kama uko ndani ya Yesu umefunguliwa. Kama uko ndani ya Yesu hauhitaji utoe kitu ili ukombolewe. Hauhitaji utoe njiwa, hauhitaji utoe kondoo kama zamani. Hauhitaji utoe sadaka ya ukombozi ili ukombolewe. Nakwambia umekombolewa kama umemwamini Yesu Kristo. Umewekwa huru kama umemwamini Yesu Kristo. Wengi wameogopeshwa, wameambiwa wewe ni mzaliwa wa kwanza, kwa kuwa umezaliwa kwenu wa kwanza, kwa kuwa hujapelekwa kukombolewa, kwa hiyo matatizo yatakufuata. Wengine waliofuata wakaambiwa hivi, basi yule mzaliwa wa kwanza kama atazaa nje ya ndoa, basi wengine wote wanaofuata jipangeni kuzaa nje ya ndoa. Na nikwambia kwamba utakapofungua hayo mawazo ukayaruhusu, shetani anafanya kama hivyo hivyo unavyoamini, kwa sababu nilishawafundisha kwamba njia ya shetani kupita kwako ni kwa kupitia mawazo. Sawa sawa na Wakorinto wa pili sura ile ya 10 ukisoma mstari wa 3 hadi wa 5, lakini pia Wakorinto ile wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Lakini pia inazungumza maeneo mengi sana ya kwamba shetani anapita kupitia mawazo ya mtu na fikra za mtu. Kwa hiyo sasa mtu anasimama na kuambia wewe kwa sababu hujakombolewa basi uko kwenye kifungo, na kwa kuwa mzaliwa wenu wa kwanza hajakombolewa basi wengine wote mtakufa kwa TB, wengine wote mtakufa kwa magonjwa ya kurithi, wengine wote mtakuwa mko hivi. Halafu watu wanasema amen, hawajui kwamba wanamezeshwa sumu. Ukisikia hivyo mwambie sio mimi, mimi nimekwisha kukombolewa na Yesu. Haleluya. Mwambie sina muda wa kusikiliza hizo kelele, sina muda wa kusikiliza hayo, maana hayo hayanihusu. Mimi nimekombolewa milele. Hayo yalikuwa yanawahusu hao ambao ukuhani wao unaisha wakifa, lakini mimi kuhani wangu alikuwa kuhani baada ya kufufuka, maana yake hafi tena. Haleluya. Nimekombolewa milele. I'm saved eternally. Haleluya. Nimekombolewa milele. Nimeokolewa milele. I'm redeemed eternally. Nimekombolewa milele. Haleluya. Mtu wa Mungu, huna haja ya kuogopa. Hakuna laana ya ukoo kwako. Acha kuanza kuvunjavunja sio laana za ukoo. Kwanza hazivunjiki. Unavunjaje laana ya ukoo? Hakuna laana ya ukoo inayovunjika kwako. Nataka nikwambia kwamba kwa nini? Kwa sababu wewe kwanza huko chini ya laana. Hakuna laana ya ukoo, hakuna laana ya familia, hakuna laana ya mzaliwa wa kwanza, hakuna laana ya nani. Hayo yote nataka nikwambia kwamba sisi sote tumekuwa mmoja katika Yesu Kristo kama tulivyosoma. Unapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye anakuwa mzaliwa wako wa kwanza. Wewe unakuwa ni ndugu wa Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna ukoo, hakuna mzaliwa wa kwanza wa kwenu, hakuna nani. Wewe ndani ya Yesu Kristo unatambulika kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mzaliwa wa kwanza anaitwa nani? Yesu Kristo kwa ajili yako. Na kwa sababu yeye ametakaswa, ametakasika, amepewa ukuhani baada ya kuthibitishwa tena kwa damu yake, amekukomboa wewe kwa sadaka yake yeye, sio kwa sadaka yako unayoitoa. Sadaka yako unayotoa ni kumshukuru tu. Mwambie Bwana, ninakushukuru. Mtumikie Mungu kwa uhuru. Usiende na sadaka unasema naenda kumkomboa mzaliwa wa kwanza, naenda na sadaka kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Unajichelewesha, mtu wa Mungu. Wewe umekombolewa, huhitaji kukombolewa kwa chochote. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 18 anasema mfahamu jambo hili, asema mfahamu ya kuwa mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Maana yake ni kwamba hatukukombolewa kwa fedha au kwa dhahabu au kwa vitu viharibikavyo. Maana yake hakuna fedha unayoweza kutoa kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Ndio maandiko yanavyosema, wala vitu viharibikavyo, ng'ombe, kondoo, mbuzi, nani, lakini pia na dhahabu, hakuna vitu kama hivyo. Lakini mstari wa 19 unasema bali kwa damu kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani ya Kristo. Maana yake tulikombolewa kwa damu ya Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo unazaliwa kwa upya, unakuwa kiumbe kipya. Unakuwaje kiumbe kipya halafu laana za mzaliwa wa kwanza wa kwenu, inawezekana hata kuokoka hajaokoka zianze kukufuatilia wewe.
Wewe unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Kiumbe kipya ndani ya Kristo hawezi kufuatwa na laana za ukoo, hawezi kufuatwa na laana za mzaliwa wa kwanza wa kwao, hawezi kufuatwa na laana zote. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, umeshakuwa katika familia ya Kristo. Tumekuwa kitu kimoja katika Baba. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema hivi, yeye atakasaye na wao wanaotakaswa watoka kwa mmoja, watoka kwa mmoja. Akasema basi haoni shida kuwaita ndugu zake. Kwa nini? Sisi sote, Yesu anayetakasa na sisi tunaotakaswa, Biblia inasema tunatoka kwa mmoja. Kwa nini? Wote tumekuwa ndugu. Ndio maana Biblia inasema Yesu haoni shida kutuita ndugu zake. Kwa nini? Tumekuwa ndugu zake kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza na sisi tumefata. Haleluya! Umekombolewa milele, umewekwa huru milele. Acha hofu, acha kuogopa. Mambo yakienda vibaya, usianze kusema ni laana. Hayo mambo unatakiwa kwa hicho kinywa chako uyaelekeze, wewe unataka yaweje. Biblia inasema utauambia mlima, mlima ng'oka hapo ukatupwe kule, nao unakutii. Maana yake utaiambia matatizo, tatizo ondoka hapa, nao litakutii. Usianze kuweka mawazo yako kufikiria labda ni ule mzimu wa bibi, labda ni kule kwetu, labda ni ule ukoo, labda ni zile laana, labda ni vile vifungo, labda sijui ni yule mzaliwa wa kwanza. Achana na hayo. Kama yeye ni mlevi atabaki na ulevi wake kama hamtaki Yesu, lakini wewe uko huru. Kama alizaa nje ya ndoa, wewe ondoa hilo wazo kabisa, si kuzaa nje ya ndoa na vitu vingine kama hivyo. Hilo ukiliweka ndio linaanza kukufuatilia. Ondoa hayo mawazo yote, wewe umekombolewa. Kwa nini? Uko ndani ya Yesu.